Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Mnatulia kimya mbele za huyo Mungu. Nyosha mkono wako wa kushoto juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Juu kabisa, juu kabisa. Mkono wako wa kushoto nyosha juu kabisa. Within a very short time kuna kitu Mungu anakifanya hapo. Nyosha juu kabisa. Ushers be everywhere, ushers be everywhere, ushers be everywhere. Waleteni bakuli vya kutapika, watu wengi wanatapika sana leo. Mungu ananiambia kile nilichokifundisha ndo kinainua vita ya wewe kutoka. Asante Mungu kwa ajili ya damu ya rehema. Thank you my Lord kwa ajili ya damu ya rehema. Thank you my Lord kwa ajili ya damu ya rehema. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord kwa ajili ya damu ya rehema. Thank you my Jesus. Kile nilichokifundisha Mungu ananiambia kinainua vita ndani ya nafsi zao, na nafsi zao zinatoka, zinatoka, zinatoka kwenye hizo vita, zinatoka kwenye hizo vita, zinatoka, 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 zinatoka. Yes, nyosha mkono wako juu. Wanakuachia, wanakuachia, wanakuachia. Nyosha kabisa. Usiruhusu ushuke, usiruhusu ushuke, usiruhusu ushuke, usiruhusu. See what is happening. Usiruhusu ushuke, usiruhusu ushuke. Nyosha mkono wako wa kushoto kama nilivyoonyesha juu hivi, kama nimeonyesha hivi juu. Atmosphere hii ni juu ya vita ya kifedha. Walete, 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 walete. Kuna mtu ndani yake kuna sauti iko ndani kwa ndani inamwambia hautashika hela, hautashika hela, hautashika fedha, hautashika fedha, hautashika fedha. Wako wanne hawa, kuna sauti. Na hii sauti ndio ilimfilisi marehemu mama yako. Hii sauti ndio iliyofilisi kizazi cha kwenu kwenye kushika noti. Inakwambia hautashika fedha, hautashika fedha, hautashika fedha, hautashika fedha, hautashika fedha. Wako wanne hawa watu. Na mimi naona wewe, ninakuona katika eneo la biashara nje ya mipaka ya nchi uliopo. I see you nje ya mipaka ya taifa uliopo. Nje ya taifa, nje ya taifa, nje ya ile taifa. Naona kizazi chako kina huo urithi, kizazi chako, kizazi chako, kizazi chako. Something is happening, kuna kitu Mungu anakifanya. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Kuna watu wana vita ya kunyosha huo mkono juu. Please, unyoshe juu. Kuna watu wana vita ya kunyosha huo mkono juu. Unyoshe juu, nyosha tu juu, nyosha juu tu.
Nyosha tu juu. Unyoshe juu tu, relax, nyosha tu juu, kuna kitu kinafanyika. Msaidieni, ndio vita nilikuwa nasema. Cheki vita iliyoko hiyo. Nyosha mkono wako juu, nyosha. Musa aliponyosha mikono juu alishinda vita. Nyosha juu tu. Nyosha juu tu mikono yako. Nyosha juu tu. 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 Nyosha juu, nyosha juu mikono yako. Nyosha juu, nyosha juu, nyosha juu, nyosha juu tu. Kuna kitu kinafanyika. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Kuna watu watatu, kuna watu watatu, kuna watu watatu, kuna watu watatu. Kuna watu watatu naona hasira iko ndani. Na hiyo hasira iliwekwa kwa ufunuo wa mafuta ya simba. Hiyo hasira iliwekwa kwa ufunuo wa mafuta ya simba. Na hiyo hasira ndio imekuzuia mara nyingi sana. Naiona hasira. Naiona hasira iliwekwa kwa ufunuo wa mafuta ya simba. Naiona hasira iliyowekwa kwako kwa ufunuo wa mafuta ya simba. Wako watano hawa. They have to come out from that channel. They have to come out from that channel. They have to come out. Yes, kuna hiyo hasira imewekwa ndani. Kuna hiyo hasira imewekwa ndani. Kuna hiyo hasira, hasira, hasira. Kuna kipengele tu, kuna kipengele tu nasikia ndani, kuna kipengele tu. Kuna kipengele, kuna kipengele, kuna kipengele. Kuna kipengele, kuna kipengele, kuna hasira ambayo iliwekwa ndani, kuna hasira ambayo iliwekwa ndani, kuna hasira ambayo. Nyosha tu mkono wako juu, mtihani wako ni kunyosha huo mkono. Unyoshe tu huo mkono. Unyoshe tu huo mkono. Unyoshe tu huo mkono juu. Unyoshe tu huo mkono juu. Unyoshe tu huo mkono juu. Kuna hasira inashughulikiwa. Nyosha huo mkono juu. Ninaona mti mrefu umewekwa katikati. Alafu naona vinyumba vya msonge. Vinyumba vya msonge. Vinyumba vya msonge. Naona nyumba moja alafu nyumba nyingine sita zimezunguka. The Lord is telling me bibi yako alikuwa ni mke wa tatu. Na kizazi chake ambacho ndiko ametokea mzazi mmoja wa mzazi wako kilitolewa kwenye mfumo kabisa wa ile madhabahu ya ile nyumba kwa sababu ya vita ambayo ilikuwepo. Karakashaka basokorokozaba kapasakabaya. Huyu nayemzungumza ana vita sana sana, sababu nauona ukoma kwenye huo mkono wake. Huyu nayemzungumza huyu ana vita sana kwenye kushika fedha, ana vita sana, nauona ukoma kwenye mkono wake. Nauona ukoma kwenye mkono wake. Nauona ukoma kwenye mkono wake. Nauona mkoma, nauona ukoma. Nyosha mkono wako tu juu right now. Nyosha mkono wako juu. Kuna ukoma una check out now. Kuna ukoma unaondoka. Kuna ukoma unaondoka financially. Kuna ukoma unaondoka financially. Kuna ukoma unaondoka. Kuna ukoma, kuna ukoma. Kuna mmoja namtafuta hapa. Kuna mmoja namtafuta hapa. Shaba sakaba. Kuna ukoma unaondoka. Kuna ukoma unaondoka. Kuna ukoma unaondoka. You under rakasha kapara para. Ni rahisi wewe ukiwepo eneo watu wengine wakanufaika kupitia wewe, lakini sio wewe kuinuka, lakini sio wewe kuinuka, lakini sio wewe kuinuka, lakini sio wewe kuinuka. I command now in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Inside you, ndani yako kuna nguvu ya kuinuka.
Kuna nguvu ya kuinuka inside you. Kuna nguvu ya kuinuka inside you. Kuna nguvu ya kuinuka inside you, ndani yako kuna nguvu ya kuinuka iliyozimishwa. Ile nguvu ya kuinuka iliyozimishwa na hiyo vita, na hiyo vita, na hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita. Wanatoka hawa watu, hawa watu wanatoka. Ndani yao kuna nguvu, ndani yao kuna nguvu hawa watu, ndani yao kuna nguvu ya kuita mabilionea, ndani yao kuna nguvu ya kuitwa matajiri. Kila aliye tajiri hapa aliyezuiliwa kwa ufunuo wa umaskini, kila ambaye mikono yake ilizikwa, kila ambaye mikono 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 ilizikwa, naita kila mikono iliyozikwa. Uko wapi ule mkono wa kushoto uliozikwa kwenye ardhi? Nasema na ile ardhi iliyoko pembeni ya maji, nasema na ile ardhi iliyoko pembeni ya maji, nasema na ile ardhi iliyoko pembeni ya maji. You are coming out, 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 you are coming out. Nyosha huo mkono wa kushoto, kuna kitu kinafanyika hapo. Kuna watu mikono, na uona mkono wa babu yako ulizikwa kwenye ulimwengu wa roho, pembeni ya ardhi yenye maji, pembeni ya ardhi ya kwenye maji. Wakainua agano, wakainua agano ya kwamba uzao wa huyo babu hautashika pesa, hautashika pesa, hautashika pesa. Kila vita ya kushika fedha, kila vita ya kushika fedha, kila vita ya uchumi, kila vita ya uchumi, kila vita ya uchumi, kila vita ya uchumi. Nasikia hasira. Nyosha mkono wako kushoto juu. Nyosha juu, juu. Nyosha juu mkono, nyosha juu, nyosha juu. Kuna watu wamepewa, wana agizo la Mungu. Yaani maisha yao ni agizo la Mungu. Maisha yao ni agizo la Mungu. Kuna watu maisha yao ni agizo la Mungu. Lakini naona walitanguliwa kwanza wakatolewa sadaka kwenye madhabahu. Naiona tarehe yako ya kuzaliwa. Katika tarehe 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 ya kuzaliwa, tarehe ya kuzaliwa, tarehe, kwenye tarehe ya kuzaliwa, kila kilichochinjwa siku taarifa za kuzaliwa kwako ziliposikika, walichinja, walichinja. Siku taarifa ya kuzaliwa kwako ilipotoka, walichinja, walimwaga damu, wakakuwahi kwenye lango la uchumi, wakakuwahi kwenye lango la uchumi. Walijua kuzaliwa kwako uchumi utabadilika kuanzia kwa wazazi wako, kuanzia kwa wazazi wako, wakakuwahi. Wako watatu hawa, wako watatu hawa, na wazungumza muda huu, macho yao yanavuta kama yana mchanga, macho yanavuta kama yana mchanga. Na ili shambulio naliona kwako mpaka kwa mtoto wako wa kwanza. I command now in the mighty name of Jesus. Where is your money? Where is your money? Where is your money? Where is your money? Ikoroko shaka, raka shaka pa, koroko saka pa, tarabasaka pa, korobo shaka pa, kapaya, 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 kapaya. Hawa wawili Mungu anawafungua hawa. Hawa wawili Mungu anawafungua hawa. Hawa nawazungumza wamedhulumiwa sana. Wamedhulumiwa sana. Wamedhulumiwa sana. Wamedhulumiwa. Wamedhulumiwa vitu. Wamedhulumiwa sana. Wanatoka, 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 wanatoka. Asas Bishop, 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 Bishop. Bishop. Nyosha mkono wako kushoto juu. Kila Aliye giant kwenye uchumi, siku yake ya kuzaliwa, malango ya kiroho waga na taarifa ya kwamba huyu aliyezaliwa awamu hii, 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 huyu aliye, angalia, kuna kitu, kuna mtu Mungu anamtoa hapa. Kuna mtu ukoo ulioko sio ukoo wako. Baba yako alifukuzwa kwenye ule ukoo ambao ni wa kwao, sababu alionekanika amezaliwa na udhaifu. Wandarakasha kabaya, wakamkana, na huko alikoenda napo wakainua vita, kwa sababu hawana uwezo wa kubeba kilichopo ndani. Kwa kuna mtu anatumia jina ambalo sio la kwao. Kuna mtu vita yake ipo kwenye jina la ukoo. Ndio ufunuo wa kufunguliwa kwake, ndio ufunuo wa kufunguliwa kwake. I command by the grace of Almighty God, you are coming out, you are coming out, you are coming out. Kila aliyewekwa pembeni, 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 kila aliyewekwa pembeni anatoka. You are coming out, you are coming out, you are coming out, you are coming out. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila ibada iliyoinuliwa katika kizazi cha nyumba ya baba yangu, kila ibada walioipitisha, ibada ambayo wao walijiridhisha rohoni kwamba wa namna yangu atakiwi kwenye hiyo nyumba, wa namna yangu, wa namna yangu. Sema zile baraka za fedha, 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 baraka za fedha zilizozuiliwa kwenye ardhi. Sema kila baraka ya fedha, kila baraka ya fedha, kila baraka ya fedha iliyonihusu mimi, iliyofarakanishwa na nafsi yangu, iliyofarakanishwa na mguu wangu, ikazikwa kwenye ardhi, ikachimbiwa kwenye ardhi. Walitumia huo ufunuo kwa ajili ya kuzuia baraka zangu za hela. Walitumia huo ufunuo kwa ajili ya kuzuia baraka zangu za hela. Sema kwa jina la Yesu, kila baraka za hela, kila baraka zangu za hela zilizozuiliwa kwenye ardhi ziachiliwe leo. Sema kila baraka yangu ya hela. Sema fedha, sema fedha ni roho. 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 Sema fedha ni roho. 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 Sema kila walikonitangulia mbele yangu, kila walikonitangulia mbele yangu, katika asili ya nyumba ya baba yangu, katika asili ya nyumba ya mama yangu, kila waliponitangulia mbele yangu, kila waliponitangulia mbele yangu, wakainua ibada, kila madhabahu walioisimika wakainua ibada. Ninaomba rehema leo juu ya kila madhabahu. Ninaomba rehema leo juu ya kila madhabahu walioikimbilia. Nafsi yangu ikafichwa huko, nafsi yangu ikawekwa huko. Ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. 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 Walizika mkono wangu wa kushoto, walizika mkono wangu wa kushoto, walizika mkono wangu wa kushoto, wakavunjika na nafsi yangu, wakanifarakanisha na kila malango, malango ya fedha, malango ya fedha, malango ya fedha, malango ya fedha walionifarakanisha nayo, ili Mungu asijifunue kwangu, ili Mungu nisimuone kwenye pesa, ili Mungu nisimuone kwenye uchumi. Leo kwa damu ya Yesu, kila uovu wa nyumba ya baba yangu, kila uovu wa nyumba ya mama yangu, kila uovu, kila ufunuo uliobeba uovu, kila ufunuo wa giza, sema kila ufunuo wa giza uliobeba uovu wa kunizuia, kila ufunuo wa giza uliobeba uovu wa kunizuia kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu. Nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu iliyofarakanishwa, iliyoondolewa kwenye mfumo wa fedha, kwenye mfumo wa fedha, sema ziko wapi zile fedha? Ziko wapi zile fedha zilizotengenezwa, zilizoandikwa kwa ajili yangu kwenye maisha yangu, zilizozuiliwa na kiu ya madhabahu ya Mungu wa kigeni waliomchagua kinyume nami? Damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo wa Mungu, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo wa Mungu, shughulika na kila madai, shughulika na kila madai yaliyoinuliwa kwa habari ya baraka zangu za fedha, kwa damu ya Yesu. Nyosha tu mkono juu. Nikwambia leo mtatapika mno humu ndani.
Hakuna, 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 hakuna. Hapati, hapati hizo fedha. Nasema hapati.
Anapata.
Hapati.
Si wako wengi wamezuiliwa, anapata hapa.
Hapati.
Anapata.
Hapati.
Anapata.
Hapati. Unajua tulikubaliana ni hapati. Hapati. Hapati.
Mungu ananiambia kuna watu wengi kama huyu wenye uwezo mkubwa, wenye nguvu kubwa ndani, lakini wamezikwa.
Unaharibu. Unaharibu.
Wamezikwa.
Unaharibu.
Kwenye ulimwengu wa leo wamezikwa. Kila mtu hapa ana hati ya kushika fedha, ana hati katika ulimwengu wa kiroho. Kinachofanyika ni hati kuzuiliwa. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Ndio maana tumeomba rehema, kuna roho zimepigwa kwenye kuomba rehema. Ndio maana tumeomba rehema, kuna roho zimepigwa. Nyosha mkono wako wa kushoto juu, wala usiutingishe. Acha nguvu za Mungu zishughulike. Kwa ufunuo huu tulioinua muda huu wa toba, kwa ufunuo huu tulioinua muda huu kwa toba, kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka kwenye madai. Kuna hati imezikwa, kuna title deed imezikwa, kuna hati miliki ambayo ni ya kwako. Una hati yako ya kushika fedha, una hati yako ya kubarikiwa kwenye fedha, una hati yako, una hati yako ya kushika fedha, una hati yako ya kukamata fedha. You have your title deed. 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 I command it out. I command it. I command it. I command it. Nyosha mkono wako juu wa kushoto. Unyoshe juu. Na waita wale ambao sio, wewe sio wa kwanza kuzaliwa kwenu, wala sio wa mwisho, ila wewe ni mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza. Kuna hati ukivuka nayo ya uchumi, nyumba nzima wanatoka. Nyumba nzima wanatoka. Nyumba nzima wanatoka. Kuna watu hapa ndo wameshika hati za nyumbani kwao. Kuna watu hapa ndo wameshika hati za nyumbani kwao. Yaani hao wakishika hizo hati, nyumba nzima wanatoka. Nyumba nzima wanatoka. Nyumba nzima wanatoka hawa. Na wamezuiliwa kwenye fedha, wamezuiliwa kwenye ndoa, wamezuiliwa kwenye fedha, wamezuiliwa kwenye ndoa, wamezuiliwa kwenye fedha, wamezuiliwa kwenye ndoa, wamezuiliwa kwenye tumbo la uzazi, wamezuiliwa kwenye fedha, wamezuiliwa kwenye ndoa, wamezuiliwa kwenye matumbo ya uzazi, wanatoka. Hii ni vita nyingine. Hii ni vita nyingine.
Hii ni vita nyingine juu yao hawa. Hii ni vita nyingine juu yao hawa. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Sema ile hati, ile hati. Andika majina yako matatu, yatamke, yatamke, yatamke. John Christopher Sembatwa, tamka ya kwako, tamka ya kwako, tamka ya kwako, tamka ya kwako. Tunagombania hapa hati. Hati ndio inaonyesha umiliki wa mtu. Tamka, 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 tamka. Tamka tu, tamka tu, tamka. Kuna mahali tunaenda, tamka. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Ile hati kwenye ulimwengu wa kiroho yenye jina langu, ile hati kwenye ulimwengu wa kiroho, ile hati kwenye ulimwengu wa kiroho, sema kwa damu ya Yesu Kristo, ile hati kwenye ulimwengu wa kiroho, ile hati kwenye ulimwengu wa kiroho, sema kwa jina la Yesu Kristo, ile hati iliyoandikwa kwenye ulimwengu wa kiroho, ile hati iliyoandikwa kwenye ulimwengu wa kiroho, ile hati yenye jina langu, sema ile hati yenye jina langu, lakini imezuiliwa kizazi kwa kizazi, kizazi kwa kizazi, kizazi kwa kizazi, kizazi kwa kizazi, kizazi kwa kizazi. Hati yangu ya fedha, hati yangu ya kuongezeka, hati yangu ya uchumi, hati yangu ya fedha, hati yangu ya fedha. Sema ile hati ya jina langu iliyozuiliwa, iliyozuiliwa wakati nikitangulia mbele, wa nyuma anatakiwa wavuke, wa nyuma anatakiwa wavuke, wa nyuma anatakiwa wavuke. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi za ulimwengu. Hiyo hati iliyonizuia, hati iliyonizuia, hati iliyonizuia, ile hati feki siitaki, hati feki iliyojaa upungufu kwenye fedha, iliyojaa aibu kwenye fedha. Out, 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 out. Listen to me, watoto wa Mungu. Hati inaonyesha umiliki. Kuna umiliki wa aina ya fedha ambazo kwenye ulimwengu wa roho wamepitisha, ambazo sio za kwako. Nataka tukaondoe, nataka tukaondoe, tukaondoe hizo hati ambazo sio za kwetu. Hati zetu hazina umiliki mdogo, hati zetu zina umiliki mkubwa. Waliona ile hati ndio maana ukaandikiwa mshahara wa milioni 1. Waliona ile hati ndio maana ukaikiwa faida ya biashara iliyo chini ya milioni 1. Kuna hati waliiona. Mimi naona hati yako yenye ukubwa zaidi. Mungu ananiambia tufute hizo hati, maana hati ndio inaonyesha mipaka ya umiliki wako. Hati ndio inaonyesha mipaka ya umiliki wako. Tunakubaliana paka hapo? Are we in agreement? Are we in agreement? Walitumia hati kuwa ufunuo wa kukuzuia, na sisi tunaenda kuipangua hiyo hati. Sema kwa jina la Yesu Kristo, liko wapi jina langu? Liko wapi jina langu? Where is my name? Where is my name? Sema liko wapi jina langu? Sema kwa sauti church. Lililoandikwa kwenye hati ambayo sio ya kwangu. Kuna viwango wakaviweka, kuna viasi wakaviweka, wakaweka muhuri wa damu, wakaweka muhuri wa damu, wakatengeneza madhabahu ya Mungu anayemjua wao, wakaweka muhuri wa damu, wakatangaza ya kwamba mimi na watu wa nyumba yangu hatutavuka kwenye kiasi fulani cha fedha, kwenye kiwango cha maisha. Leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, kila hati walioniandikia, kila hati walioniandikia, kila hati walioniandikia, sema leo kwa damu ya Yesu, kila hati walioniandikia, kila hati walioniandikia, sema leo kwa Kwa damu ya Yesu, kila hati walioniandikia, hati ya uharibifu, hati ya uharibifu, hati ya mauti, hati ya uharibifu kwenye eneo langu la fedha, out! Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, jina langu linatoka, jina langu linatoka. Sema jina langu linatoka. Out, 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 out. Sema jina langu linatoka, linatoka, linatoka. Command out, command out now. Toa jina lako kwenye hati ya uharibifu, kwenye kiasi cha mishahara, kiasi cha fedha, kiasi cha matokeo. Kasirika mwana wa Mungu, tumia damu ya Yesu. Toka hapo. Shandarapasaba korokoshapa kandaramandorobosha. Usipoinua sauti yako leo, utainua lini? Usipopaza sauti yako, mandoroboshakarapara. Bartimayo akamwita Yesu akasema, Yesu, hii hati ya upofu sio hati yangu, hii hati ya kutokuona sio hati yangu. Bartimayo aliinua sauti akasema, hii hati ya upofu hii si hati yangu, hati ya kutokuona hii si hati yangu. Bartimayo aliinua sauti akasema, e Yesu, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Huo ulikuwa ni ufunuo, uliondoa upofu kwenye maisha ya Bartimayo. Inua sauti yako leo, ikatae hiyo hati. Kuna kiasi umewekewa kwenye uchumi wako, tamka iko kiasi. Kuna kiwango umewekewa, hauendagi zaidi ya hapo, hauvukagi zaidi ya hapo. Kuna cheo waga hauvuki, kuna nafasi waga hauvuki. Inua sauti yako leo. Korokoshakapa, korokoshakapa, kandarapasha, korokosa, shandarapasa, korokoshabara, kandarapasa baya, korokoshakapara, korokoshakapara. You are coming out. You are coming out. You are coming out. You are coming out. You are coming out today. You are coming out. Eza uko Njombe, uko nyanda za juu, uko mahali popote. Kazi yangu ni kuhakikisha you are coming out today. You are coming out today. Shandarakapa, Jorokozaba, Jarapazaba, Karapazaba, Korokoshapa, Kandarapaya, Korokoshakapara, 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 Koroboshakapara, Shororororo, koko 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 koko. Mweke pale, mweke pale. Mandoroboshakapaya. Katikati ya kuomba, you are coming out. You are coming out. You are coming out. You are coming out. Mungu anashughulika na viwango. Mungu anashughulika na viwango. Kuna mwingine hati yake imefichwa kwenye mgongo. Kuna watu hati zimefichwa kwenye migongo. Kuna watu hati zimefichwa kandaraposha kapara korokosha kapala. Nyosha mkono wako, tulia, tulia. Nyosha mkono wako wa kushoto juu, au nileteni huku niliko, lete huku niliko. Nyosha mkono wako juu wa kushoto. Tulia kimya kwanza kwa sekunde kadhaa.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Nyosha mkono wako juu wa kushoto. Nyumba amelala ibadani vipi? Mbona amelala huyo, ana shida gani? Nani kaja na huyo? Nyosha mkono wako juu. Mama, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Niwekee mic vizuri. Nyosha mkono wako juu. Tunachoenda kukiomba sasa hivi ni very sensitive. Kinahusiana na hati ya zuio na nafasi unaotakiwa ukae. This is very sensitive. This is very, very sensitive. This is very, very sensitive. Tunaenda kuomba juu ya hati na juu ya nafasi. Are we in agreement? Are we in agreement? Nyosha mkono wako juu wa kushoto. Ili ombi la sasa hivi, watu wengi migongo itavuta sana. Kuna watu katikati ya maombi utasikia mgongo unachoma, utasikia mgongo, mgongo, mgongo. Ili ni ombi ambalo tunaenda katika ulimwengu wa roho kuita nafasi ambayo hata wewe hujawahi kuijua, hata mzazi wako hajawahi kuijua. Tunaenda kuita nafasi ambayo nobody knows it rather than God. Sema nimeinua mkono wangu juu wa kushoto. Tamka kutoka ndani. Hakikisha mdomo unaongea kutoka ndani ya moyo. Hii ni vita. Sema nimeinua mkono wangu juu wa kushoto. Sema iko hati iliyopitishwa kwenye maisha yangu. Sema sijatengenezwa niishi maisha ya kuombaomba, bali maisha ya kumwomba Mungu peke yake. Lakini kuna vita ambayo nimewekwa nje ya eneo langu la nafasi, na kuna hati ilipitishwa. Ile hati iliyopitishwa, hati ambayo kuna kiasi kimewekwa, kuna aina ya maisha nimewekewa ya kudhibitiwa, kuna aina ya maisha nimewekewa ya kukandamizwa, na walioyaweka walihusianisha nafasi, walihusianisha mgongo wangu. Mgongo, mgongo ambao umefungamanishwa na hati yenye zuio kwa habari ya baraka zangu za fedha, kwa habari ya nafasi iliyobeba uchumi, kwa habari ya nafasi iliyobeba uchumi. Sema kila vita ya mgongo na mkono wangu wa kushoto, kila vita ya mgongo na mkono wangu wa kushoto, kila vita ya mgongo, kila vita ya mgongo, kila vita ya mgongo na mkono wangu wa kushoto, kila vita ya mgongo na mkono wa kushoto iliyowekwa na kiti cha uharibifu cha madhabahu ya familia. Sema damu ya Yesu, fuatilia mgongo na hiyo hati, fuatilia mgongo na hiyo hati.
Kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye migongo na hiyo hati. Mimi kazi yangu ni kuiita nafasi yako isiyo iliyofichwa. Mimi kazi yangu ni kuita nafasi yako iliyofichwa. Kazi yangu ni kuita nafasi yako iliyofichwa. Ile hati ya hukumu ambayo haitaki wewe ukae kwenye cheo, haitaki ukae kwenye nafasi. Ile hati ya hukumu isiyotaka wewe ukae, isiyotaka wewe ukae. Kuna mtu, kuna kitu kinapita kwenye mgongo wake muda huu. Alafu muda huu kuna kitu kinapita kwenye mgongo wako. Kuna kitu kinapita kwenye mgongo. Kuna kitu kinapita kwenye mgongo. Kuna kitu kinapita kwenye mgongo. Naenda kuhesabu mpaka tatu. Hawa wahusika wanaachiwa, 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 wanaachiwa. Watasikia kama hali ya kupiga kelele. Wengine watasikia kama hali ya kuzunguka hapo walipo. Watasikia hali ya kuzunguka hapo walipo. Kanda rakosha panda. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza. Where is your title? Where is your title? Where? Ukombozi wako wa leo unaenda kufungua paka hati ya uchumi kwa wazazi wako. Ukombozi wako wa leo unaenda kufungua paka hati. Kuna mmoja anaona baba yako amerudishwa nyuma kabisa. Kuna mmoja anaona baba yako amerudishwa nyuma. Mzazi wako amerudishwa nyuma. Mzazi wako amerudishwa nyuma kabisa. I command, I command. Au niletee huko, wa mgongo niletee huko nyuma. Au wa mgongo niletee huko nyuma. I command in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Wewe ndo mzaliwa wa kwanza. Hiyo hati inasoma jina lako. Hiyo hati inasoma jina lako. Hata kama wewe sio wa kwanza katika hali ya kawaida, ni wa kwanza katika ulimwengu wa roho. Wazaliwa wa kwanza wa haki, wazaliwa wa kwanza wa haki ambao wameondolewa kwenye nafasi kiuchumi. I command in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hao wazaliwa wa kwanza, hao wazaliwa wa kwanza. Kuna watu watatu hapa, kuna watu watatu hapa. Haukutakiwa kuzaliwa, haukutakiwa kuzaliwa, ila hati ya Bwana ikasababisha ukazaliwa. Wao wakainua ya kwao ili wakuzuie. Ninaamuru leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wanakuachia sasa, wanakuachia sasa. Unatoka, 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 unatoka. Eliza anatoka, Eliza anatoka, huyo Miriam anatoka, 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 wanatoka, wanatoka. I don't know if you have this understanding. I don't know if you have this understanding. Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Sema huu mkono wangu wa kulia, mchungaji anapoenda kuhesabu paka 7, napoenda kuweka kwenye mgongo, swali langu leo, je, nafasi nilionayo leo ni ya kwangu? Nafasi yangu iko wapi? Haki ya kustawi kwangu iko wapi? Haki ya kupiga kwangu hatua iko wapi? Haki ya kupiga kwangu hatua iko wapi? Sema haki ya kupiga kwangu hatua iko wapi? Haki ya kustawi iko wapi? Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema hati miliki ni ishara ya kisheria inayoonyesha umiliki wa kitu wenye mipaka kisheria na uhalali kisheria. Sema katika ulimwengu wa roho, waliniwahi langoni, waliniwahi langoni, na waliponiwahi langoni walikimbilia hati, wakatengua maelekezo ya dunia kunipokea, maelekezo ya ardhi kunipokea, maelekezo ya nafasi kunipokea. Sema yale maelekezo ya kiwango cha uchumi, kiwango kilicho bora, kiwango kilicho bora, kiasi kisichokuwa na mipaka. Hayo ndiyo maelekezo yaliyoachiliwa kwangu, lakini yakazuiliwa. Leo nimeitambua hiyo siri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kiwango kinaachiliwa, kiwango kinaachiliwa. Jina langu toka. Sema kile kiwango cha baraka za fedha, kile kiwango cha kustawi, popote kiliposhikiliwa. Ndio Mungu anauliza swali hapa. Je, mimi ni Mungu ambaye naweza nikamwachia mtu kiwango kimoja cha kipato ndani ya miaka 5 hakibadiliki? That's the question. Je, mimi ni Mungu ambaye naweza nikamwachia mtu aina fulani ya maisha yasiyobadilika? That's the question. Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Fedha na dhahabu ni mali yake. Mungu anasema kama nilijifunua kwa Ibrahim nikampa hati ya ongezeko, hati ya baraka, hati ya kizazi chake kumiliki maeneo ya adui, sembuse nyinyi ambao mna dhamana ya damu ya Yesu Kristo. Nyosha mkono wako juu wa kushoto. In the mighty name of Jesus. I need your money. I need your money in the mighty name of Jesus.
Mungu anaichimbua hiyo hela yako. Hati yake yeye sio ya chini ya kiwango, hati yake yeye sio kiasi kidogo. Mungu anaichomoa, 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 anaichomoa hati yako. Nafasi yako inaachiliwa kwa mara ya kwanza in the mighty name of Jesus, kwa mara ya pili in the mighty name of Jesus, kwa mara ya tatu kila kilichozikwa chenye hati yako ya baraka kinaachiwa in the mighty name of Jesus. Kwa mara ya nne in the mighty name of Jesus. Kwa mara ya tano in the mighty name of Jesus. Kwa mara ya sita in the mighty name of Jesus. Kwa mara ya saba weka huo mkono wa kulia kwenye mgongo wako, weka kwenye mgongo. Kandarakasha, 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 kandarakasha. You are coming out, you are coming out, you are coming out. Wasaidiwe hawa. You are coming out. Wasaidiwe hawa. You are coming out. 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 Out. You are coming out. You are saidiwe hawa. Hii ni vita. Orokosha kapara. Wawekeni pale, wawekeni pale. In the mighty name of Jesus. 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 Yes, yes. Wanaachia nafasi yako. Wanaachia. Leo mishahara ya watu inabadilika. Leo watu wanapata transfer. Leo watu wanapata transfer. Korokosha paya. Out. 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 Napokugusa huku nyuma kwenye mgongo. Yes. Yes. Leo Mungu ananiambia niguse huo mgongo. Niguse huo mgongo. Shandara paya. Inueni hao wagonjwa, sogezeni nyuma. Wagonjwa tuwaweke nyuma. Na kama wanaweza kusimama wasimame. Yes. Yes, Lord. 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 Yes, my Lord. Yes. They have to leave your finance. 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 This is the liberation. They have to leave your finance. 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 They have to leave your life. They have to leave your finance. Kazi imewashinda, eh? They have to leave your finance. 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 Yes, I said you. They have to leave your finance. This is the prophetic sign. They have to leave your finance. They have to leave your money. They have to leave your money. They have to leave your money. Yes. Said you. They have to leave your money. Yes, I said you. They have to leave your money. Said you. They have to leave your money. They have to leave your business. They have to leave your money. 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 They have to leave your business. They have to leave you. They have to leave you. They have to leave you. Unaweza kufikiri ni issue ya mchungaji kugusa mgongo wako. But this is a spiritual thing. Hii liberation na kupeleka mbali. Yes, my Lord. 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 Your finance. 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 Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichoandikwa kinyume na hati yangu ya kufanikiwa, kila kilichoandikwa kinyume na hati yangu, sema nimeishi miezi ambayo namaliza kwa tabu, namaliza kwa kujibanabana.
Sema mwaka huu sitaki maisha ya kumaliza mwaka sina kinachoonekana. Mwaka huu sitaki ahadi kuzuiliwa na giza. Sema kwa jina la Yesu, kila ahadi, kila ahadi, kila ahadi yenye ubora, kila ahadi yenye ubora, kila ahadi yenye ubora kwenye maisha yangu ikakamilike. Sema ziko wapi hela zangu? Uko wapi uchumi wangu? Hati iachiwe, mgongo uachiwe, nafasi iachiwe, nafasi iachiwe. Sema mipaka walioipima wao. Listen to me, church. Mungu anamwambia Abraham, as far as you can see, kama vile unavyoona ndivyo utakavyomiliki. Nyosha mkono wako juu wa kushoto. This is the revelation. Huu ni ufunuo. Sema huu ni ufunuo. Naenda kuhesabu mpaka tatu. Utauweka kwenye macho yako huo mkono wako. Katika ulimwengu wa roho, Mungu anaenda kufungua macho yako uone hati ya baraka. I'm telling you, kuna watu muda huu katika ulimwengu wa roho wanapoenda kuweka huo mkono ndio wanasaini title deed zao za kupandishwa vyeo, ndio wanasaini hati ya maagano mapya, wanasaini the new contract, new contract in the business, new contract in the office. I see the new contract. You have the potential, it means you're a rich person. You have a career, it means you're a rich person. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Thank you, my Lord. Here we are, my Lord. Here we are, my Father. Ulimwambia Ibrahimu, ndugu yako amechagua kule kunakonekana kuzuri. Mungu, kuna vita tunazo. Mungu, tulipobakiwa napo, kuna saa tukipaangalia tunabaki tuna maswali mengi, lakini tonight, my Lord, in the mighty name of Jesus, chini ya ufunuo uliotupa leo ya Mungu kujifunua kwenye maisha yetu, tunapoenda kuweka mikono kwenye macho, tuoneshe hazina, tuoneshe hazina na nguvu za giza ziachilie kila hazina, adui aachilie kila hazina. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kwa mara ya kwanza, in the mighty name of Jesus. Kwa mara ya pili, in the mighty name of Jesus. Kwa mara ya tatu, weka huo mkono, weka huo mkono, weka huo mkono. Thank you, my Lord. Thank you, my Lord. Open our eyes, open our eyes. Fungua macho yetu. Thank you, my Lord. Yes. Ni ile biashara inatoka kwenye mikono yao, ni ile kazi inatoka kwenye mikono yao, ni ule mzunguko wa mtaji wa biashara yako unatoka kwenye mikono yao, ni lile inuko la biashara linatoka kwenye mikono yao, ni ile hali ya wewe pesa kukufuata kwenye mkondo ambao Mungu ameuweka. Jamaa kapa, jamaa kapa, jamaa kapa, jamaa kapa, jabozakapa, rabozakapa, rakapa, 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 lakapa, lapopopopo, lapopopopo, lapopopopo. In the mighty name of Jesus. Toa mkono. Mlioko online, may God bless you. Mlioko online, may God bless you. It was very good having you today. I believe Mungu ameachilia revelation, ufunuo kwenye maisha yako leo utakaobadilisha maisha yako. And this is my prayer. Mungu akajifunue kwenye maisha yako. Viewers all over the world, this is my prayer. This is my prayer. I speak a grace of all times. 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 I speak grace. Neema ya wakati wote.
Ikakupe ufunuo wa kukuvusha kila mahali. You are such a wonderful person. Wewe ni mtu wa maajabu Mungu aliyekuumba. I speak the grace of money, grace of money, grace of money, grace of money, grace of money. Viewers all over the world, I speak a grace of money. I speak a promotion. I speak a promotion. I speak a new level. I speak a new elevation. I speak a divine enablement. I speak Vorokoshapala. Wherever you are online, I bless you. Ninakubariki in the mighty name of Jesus Christ. May God bless you. May God bless you. Asanteni mlioko online. May God bless you.